Ambayo yanazungumzia kwamba marufuku ya ufisadi, hawaungi mkono mfisadi yoyote. Anapoenda pale sasa hivi, wakili Kanchory, tumeona waziri wa kilimo ameondolewa mashtaka na bunge kutokana na zile madai ya mbolea ghushi, lakini ni madai ambayo tayari pia Marekani wanayo kwenye meza yao, wameyasikia. Anaenda vipi kusafisha jina lake ikiwa tayari inaonekana baadhi ya wale ambao wanahudumu naye wamezingirwa na masuala ya ufisadi?
Ni kweli kuna shinikizo kubwa kwa rais. Ile ilikuwa unajua, wakati mwingine alisema achukue kiboko kwa sababu ya baraza lake la mawaziri, kwa sababu kwa mtazamo wangu ni aidha mambo mawili, aidha rais ako na baraza ambaye haelielewi kazi yake, ama yeye mwenyewe anafanya mambo yote. Sasa unakuta mawaziri tu wako pale kungojea kupewa way forward ama kile ya kufanya. Aidha hawaelewi kazi ama rais anafanya kazi yote ile ya mawaziri. Na ukiona mambo ya ile mbolea gushi, sijui kama ni gushi ama ni ambaye haikuwa katika nchi ambaye zimeendelea, sio lazima waziri apatikane na makosa, lakini kuna ile inaitwa anachukua responsibility, anachukua ana uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Kwa sababu umeona kwamba kumenyesha, unapochezea mambo ya kilimo unachezea usalama wa chakula wa nchi. Na kama watu watakuwa na njaa ni kumaanisha kwamba usalama wa nchi pia utakuwa umetatizika. Kwa hivyo mimi maoni yangu ni kwamba rais pia ana kibarua pale, na tutatarajia kwamba labda kabla ya hiyo wakati, mimi sio nabii wala mwana wa nabii, tunaweza pata watu wawili watatu wamechapwa kiboko, ama baada ya hiyo ziara chochote chaweza kutokea kuanzia sasa mpaka tarehe 23 ya hiyo ziara rasmi ya rais, kwa sababu lazima akienda pale Marekani akuwe ameonyesha kwamba sio kusema tu, lakini pia ameonyesha kwamba kile anasema ni kufanya na kutenda.
Unadhani itakuwa pia fursa yake kuomba mikopo zaidi, hususan kusukuma ajenda yake ya maendeleo ambayo ndiyo ajenda kubwa katika serikali hii ya Kenya Kwanza, tukiangalia?
Mimi naona haitakosa, lakini kwa maoni yangu itakuwa ni barabara ambaye sio sawa, kwa sababu umeona yeye ameingia akishtumu yule ambaye alikuwa amemtangulia akisema kwamba walikuwa anaomba madeni kiholela holela, na tunaona kwamba tayari bajeti, tumeona kuna vita kati ya seneti na bunge. Ile mgao wa county wanasema kuna bilioni 10 haijui itapatikana wapi. Tumeona youth fund wamesema hakuna hata budget, wameweka zero budget. So na tunaona pia wanasema kuna bajeti, lakini lazima hii bajeti ikuwe na ile inaitwa taxes ya kuhakikisha kwamba tumeona kuna proposal ya kuongeza tax kwa mwananchi, na so rais ako katika njia panda ya madeni ama kuongeza ushuru. So katika hiyo ajenda yake na Marekani, nafikiri hiyo ni kizungumkuti ambaye lazima ipate mwelekeo.
Lakini watu washaanza kulalamika kuhusiana na mapendekezo. Huoni hii pia inampa nguvu ya kwamba wacha nikope kidogo, angalau ndio iji niwapunguzie mzigo?
Nimeona jana akisema kwamba Kenya ni nchi, baadhi ya nchi za Afrika ambaye ama duniani ambaye ushuru wake uko chini sana. Alikuwa anasema yuko 14%. Tunalipa 14% ya ushuru kulingana na mapato yetu. Kwa hivyo anasema bado tukaze kamba, tujifunge kibwebwe, safari ndio inaanza. Lakini pia tunaona kwamba juzi tumepata bilioni nafikiri bilioni 40 za Kimarekani kutoka kwa World Bank. Na unaona kwamba hii imeweza kuteremsha ile sitofahamu ya dola, imeweza kushuka chini.
Na pia dola inaposhuka iko na madhara yake, inapoenda juu iko na madhara yake, inataka ikuwe na ile balance. Kwa hivyo changamoto kubwa ni uchumi na vile hii mambo pia ya ushuru, vile ata navigate, kwa sababu hii itaadhiri ile ajenda yake ya kusema kwamba hakuna madeni, lakini pia tukilipa ushuru unamfinya ule mwananchi, kwa sababu bado hatuna ile miundo mbinu za kuhakikisha kwamba tunakuwa na tunazalisha mali yetu na kuuza pale nje ili tukuwe na ile foreign exchange. Kwa hivyo ni kibarua, rais ako na kibarua, ako na kazi ya kufanya.
Tuiangalie Marekani ambaye ndiye mgeni wetu sasa hivi kama Kenya. Marekani inaenda kwenye uchaguzi mwezi Novemba. Wanatarajiwa pakubwa kuwa rais wa sasa atakuwa debeni dhidi ya Donald Trump. Donald Trump katika uongozi wake wa urais alichafua sana uhusiano wake na Afrika, lakini Joe Biden kidogo ameonekana kulemea kusafisha pale ambapo palikuwa pamekoseka. Ziara hii ya rais Mwafrika kwenda pale inampatia nguvu gani katika nafasi yake ya kutafuta kurudi katika ikulu ya White House?
Asante sana. Hiyo ni wazo nzuri kwa sababu unajua pia Biden katika ajenda zake na sera zake alikuwa na mambo ya Afrika, na tunapoelekea katika uchaguzi anataka kuonyesha yule mpiga kura Marekani kwamba masuala yenu, masoko zenu huko nje katika bara la Afrika tunaangalia, tunatatua, tunahakikisha kwamba iko imara.
Naam, Sub-Saharan Strategy ndio.
Kwa hivyo ndio nilikuwa nasema nilipoanza kipindi hii kwamba pamoja na kuwa na mambo ya uchumi na ile benefit kwa Kenya, kuna ile the other side of the coin, pande ile ingine ya shilingi. Siasa iko katika hii mambo yote, kwa sababu kimarekani wataona hiyo kama ni siasa na mpangilio wa Rais Biden kuhakikisha kwamba anapatia nguvu na tumaini mpiga kura wa Marekani na mwanabiashara wa Marekani kwamba matakwa yao na matarajio yao inawekwa pahali salama. Kwa hivyo kadi ya siasa usitoe kwa hii mambo yote.
Inamweka wapi? Inaenda kumshawishi nani haswa? Manake Wamarekani ni wengi, anajaribu kuiangalia wale weusi wa Marekani ama anaangalia wale wageni ambao wamepata uraia wa Marekani?
Anaangalia wote kwa sababu anaangalia hao mabwenyenye wana biashara wa Marekani kuona kwamba interest zao katika Afrika na Kenya ambayo tumeona ni strategic partner inalindwa. Na pia unajua ule Marekani mweusi akiona mweusi mwenzake amekaribishwa, amekuja, anaona kwamba hata sisi tutaheshimika, hata sisi mambo yetu yataangaliwa. Unajua Rais Trump alikuwa atake maneno ya Afrika, ilikuwa ni Amerika kwanza, na alikuwa, unajua, alishindwa uchaguzi kwa sababu ya hao Marekani weusi wengi walikuwa wamekataa mambo yake.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri Biden pasi na kuwa na ajenda yake ya Kimarekani, ako na ajenda yake pia ya kisiasa ya kuhakikisha kwamba anapata muhula mwingine wa kuweza kuongoza.
Hivyo inaonyesha kwamba huenda wakawa ni kama wanamvutia rais wawe ndio watamtumia kama msemaji wao barani Afrika.
Sitaki kusema hivyo, lakini unajua mambo mengine anasemanga
Wameona urahisi wake anavyozuri mataifa ya Afrika.
mwenye macho haambiwi tazama, kwa sababu umeona ucheshi na uwepesi wa Rais Ruto katika kukimbia hapa na pale katika bara la Afrika na dunia mzima. Ni chaguo bora kwa Marekani kuwa msemaji wao, kufikisha ajenda za Marekani kwa kubatisa kama ajenda za Afrika. Kwa hivyo nafikiri wamechagua vizuri, wamepata chaguo bora baadhi ya marais ambaye wako na hiyo ushawishi na uzito wa kukimbia hapa na pale kufikisha hiyo ajenda. Kwa hivyo nafikiri hiyo pia ni baadhi ya yale mambo ambayo yamefanya Rais Ruto kualikwa pale Marekani.
Suala la LGBTQ wengi wanalihofia kwamba pia huenda likawa katika ajenda zile. Rais analikabili vipi swala kama hili, hususan wakati huku viongozi wa kidini wamekuwa wakimshawishi kwamba swala hili halina nafasi katika sera zetu za Kiafrika? Tumeona mwenzake wa Uganda amechukua misimamo thabiti na mikali kuipinga. Hata Tanzania inaanza kuweka baadhi ya sheria ambazo pia zinaenda kupinga waziwazi masuala haya. Je, yeye inamweka wapi? Manake hizi ni moja ya sera za usawa ambazo zinasukumwa na mataifa haya ambayo yameendelea.
Inasikitisha sana kwamba hiyo mambo ya LGBTQ imekithiri sana na sana sana kwa mashule zetu na vijana wetu, na hatujaona rais na serikali ikikuja kwa uzito kupeana mwelekeo. Kwa hiyo tumeona huko Uganda Rais Museveni amekaa kidete na hata alitishiwa na Wamarekani. Tumeona pia Tanzania wanaenda hiyo barabara, na nafikiri ni wajibu wa rais kwa sababu umeona yeye akisema kwamba yeye ni mcha Mungu, ameingia katika hiyo barabara ya kanisa, apeane msimamo wake kwa niaba ya Wakenya na wale viongozi wa dini kuhusiana na hii mambo ya LGBTQ, kwa sababu umeona imeingia sana katika system yetu ya Kenya, na kama serikali hatujaona wakisimama kidete kupinga jambo hilo. Uliona Rais Uhuru rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipoulizwa swali kama hiyo alisema kwamba alipeana msimamo wake mwenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri ni wakati sasa Rais William Samoei Ruto asimame imara, aangalie Biden kwa macho na apeane msimamo wa Wakenya na wa serikali yake kuhusu janga hili, kwa sababu ni janga ambaye linahatarisha kizazi kubwa sana.
Katika ziara hii kuna maduka mawili yatafunguliwa kule Marekani ambayo ni maduka ya Kenya, ya Wakenya yanafunguliwa kule Marekani, ambao rais anatarajiwa kuhudhuria ufunguzi wake. Kufunguliwa kwa maduka kama haya ya Wakenya Marekani ina maana gani kwa Mkenya mwingine mfanyibiashara?
Ile ni hatua njema na bora ya kusonga mbele. Na unajua pia rais alipoingia aliweka wizara ya mambo ya kigeni, ameweka mpaka ule anaitwa PS ambaye anasimamia mambo ya diaspora.
Diaspora Affairs, ndio.
Tunataka pia kuona kwamba ziara hii inasaidia wale Wakenya ambaye wako huko nchi za nje na huko Marekani kwamba wanasaidika, wananufaika na kuona kwamba wanaweza tuma ile kidogo na kingi ambayo wanapata inaweza kurudi hapa Kenya na mambo yao pia inasimamua huko nje. Tumeona wengi wakienda kufanya kazi kama Saudi Arabia. Unaona kama juzi kuna kijana alikuwa anachangiwa kwamba anafaa kulipa milioni 150. Mambo kama hayo, ili Wakenya wale wanakaa huko nje wasikie wako na serikali, wasikie joto ya serikali na ulinzi ya nchi yao wakiwa huko, wakijua kwamba